2023, Waziri wa Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Injinia Kundo Mathew ameweza kutoa taarifa akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Rukwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuridhia swala zima la tozo na kuweza kuondoa tozo katika miamala ya simu. Kuthibitisha hilo, naona katika simu yangu hapa nimetumia ujumbe kutoka katika mtandao ambao nautumia ukiniambia kwamba ndugu mteja, kwa sasa hakuna tozo na niweza kufurahia huduma za kutoa na kupokea pesa. Nipo katikati ya jiji la Mwanza ambapo wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida kama unavyoweza kushuhudia, na hapa nataka nichukue maoni yao juu ya swala zima la wamelipokeaje swala zima la kuweza kuondolewa tozo katika miamala ya simu na ilikuwaje kabla ya hivyo na sasa hivi wanatarajia nini kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kusema kwamba tozo zimeondolewa katika miamala ya simu. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media. Tafadhali endelea kuambatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua maoni ya Watanzania katika swala zima katika kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo aliagiza kwamba tozo ziondolewe katika miamala ya simu. Mtazamaji wa News Update Media, bado naendelea kuchukua maoni mbalimbali ya wadau kutoka jiji la Mwanza wakizungumzia swala zima la kuondolewa kwa tozo katika miamala ya simu. Na hapa nipo na mdau ataweza kutuambia jina lake, lakini pia atatuambia jambo hili amelipokeaje baada ya kusikia kwamba tozo katika miamala ya simu zimeweza kuondolewa.
Jina langu naitwa Mrisho Matwiga, ni mkazi wa Mwanza hapa mjini. Kwa kweli swala hili kwanza nimeshangaa. Hivi leo nilikuwa na miadi ya kumtumia bi mkubwa wangu huko kijijini kama shilingi 20,000 30. Sasa nimeshangaa nimetuma hiyo hela, hakukuwa na kato lolote, tofauti na zamani. Manake hapo nilikuwa nawaza kama ni 30,000 utume labda 40,000 na kitu hivi. Lakini leo nimeshangaa nasoma hivi maelezo, hakuna makato yoyote yale. Ni jambo ambalo kiukweli Mheshimiwa Rais amefanya jambo zuri sana, hususan kwa hawa wananchi wenye maisha ya kawaida, maisha haya madogo madogo. Unajua masuala ya hii miamala kama M-Pesa, labda Tigo Pesa yanatumika sana kwenye hizi nini ndogo ndogo, 10,000, 20, 30, ndio maisha ya kila siku ya wananchi. Sasa yale makato kwa kweli yalikuwa yanafanya maisha yawe magumu sana. Hata ukiangalia hawa vijana walikuwa wamejiajiri katika hizo platform za hivi vibanda vidogo vidogo vya M-Pesa, walikuwa wameacha kabisa, viliisha kabisa. Vijana wengine wakajiingiza kwenye makundi mbalimbali yasiyofaa, wengine wakaingia kwenye bodaboda, wengine kwa kweli kuliondoa hilo swala, nafikiri sasa uchumi uta stabilize, utakaa vizuri.
Lipi neno lako kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hatua hii ya kuweza kuwasikiliza wananchi juu ya kile kitu ambacho wanachokitaka?
Mimi namshauri tu aendelee kusikiliza wananchi, hasa wanyonge, kwa sababu wananchi wanyonge ndo tulio wengi na ndo tunachangia asilimia kama 90 kwenye kapu la taifa. Kwa hiyo aendelee kusikiliza hayo maoni ya wananchi wadogo wadogo, ili tuishi maisha ambayo hayatakuwa mwenye nacho aweze kuwa anamhofia asiyekuwa nacho. Kwa sababu kama mwananchi wa kawaida anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo na anaridhika anachokipata, nafikiri hata hofu inaisha kwa watu.
Kwa jina ninaitwa Robert Kurwa Kisura, mkazi wa kata ya Mabatini.
Kwa tozo kwenye miamala ya simu kulikuwa kuna changamoto gani hasa katika maisha halisi ya Mtanzania?
Yaani muamala wa kwenye simu, kwanza tulikuwa unatoa shilingi 1000, unakatwa kama kodi ya serikali, lakini bado unaweza ukatumia pesa hazijaisha, muda unapofika tu pesa zinabakia kwenye nini hii, kwenye simu, na yani wanakata moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaleta kero.
Ni upi sasa ujumbe wako kwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuwa na kuwasikiliza Watanzania kwa kila jambo ambalo wanakuwa wanalihitaji? Kama swala hili, swala zima la tozo lilikuwa likilalamikiwa sana, lakini ameweza kuchukua hatua. Ni upi ujumbe wako kwa serikali ya awamu ya sita?
Mimi mama huyu naomba tu aendelee kuupiga mwingi, kwa sababu kwanza Ana hekima. Hatuwezi tukamhukumu kwa ajili ya watu wengine ambao wanafanya makosa labda kwenye wizara zao, lakini yeye kama rais yuko makini, ni mama ambaye yuko makini sana.
Sawa, shukrani sana.
Hii serikali ni sikivu. Serikali ni sikivu, wananchi wanavyoongea, wanalolitoa linasikika, kama hili lilivyoongelewa limesikika. Nafikiri hata mengine wakae vizuri, wayasikilize tu ya wananchi wao. Inakuwa ni swala la kupendeza kusema ukweli.
Sawa, shukrani sana. Mtazamaji wa News Update Media, ilikuwa ni maoni ya Watanzania ambao moja kwa moja maisha ya kutoa fedha na kuweka fedha ilikuwa inawagusa. Kwa hiyo wameweza kuzungumzia swala zima la kuondolewa tozo katika miamala ya simu, jinsi gani itakavyokwenda kuwa na faida katika maisha yao kila siku. Sasa hivi tena tukawafuate wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanajihusisha katika swala zima la kufanya miamala ya simu, lakini pia katika upande wa benki waweze kutoa maoni yao juu ya jambo hili ambalo limeweza kufanyika la kuondolewa tozo katika miamala ya simu, limeweza kuwapa vipi urahisi katika biashara yao hiyo ya kufanya katika miamala ya simu.
Naitwa Tatu Msa. Mimi ni mjasiriamali wa miamala ya simu.
Hali halisi ilikuwaje baada ya tozo zepa kuwepo kwa wingi katika hali yenu ya biashara?
Kwa kweli ilikuwa ngumu kwa kulalamika. Unajua watu kulalamika lazima walalamike, kwa sababu ni kitu ambacho hujampa mtu elimu, lazima alalamike. Lakini mtu unapompa elimu hawezi kulalamika. Kwa hiyo kipindi tunaelezwa mambo ya miamala ya simu na hatukupata elimu yoyote, tulilalamika. Tulilalamika sana, lakini kilio chetu hakikusikilizwa na mtu yoyote. Sasa tunaomba kama kweli yaliyoongelewa jana yakafanyiwa kazi, basi tutakuwa kidogo tumeonekana tunanufaika, kwa sababu tulikuwa hatupati kitu. Na japo mtu unaweka mtaji wako kwamba upate na wewe ujikimu, kwa sababu tozo zile zina, yani tuseme zinaharibu utaratibu ambao umejiwekea wewe. Na kila mtu ana malengo, anapojiwekea mtaji wake ana malengo yake, kwa kujua kwamba nikikaa mwezi mzima nanufaika nini na napata nini.
Mtazamaji wa News Update Media, ilikuwa ni maoni ya Watanzania juu ya tamko ambalo limetolewa juu ya kuondolewa tozo katika miamala ya simu, lakini pia umeweza kusikia maoni ya wafanyabiashara ambao wanajihusisha katika swala zima la kuweza kufanya miamala ya simu. Lakini mengi yameweza kuzungumzwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba itaweza kuweka ahueni endapo kama itaweza kufanyiwa kazi, kwani watu wengi ambao walikuwa wanafanya swala hilo la kufanya miamala kwenye simu, tozo ilikuwa ni kitu ambacho kinawakwamisha sana, na wengi wao walikuwa wanarudisha nyuma hivi hata mitaji yao.